Msaidizi wa kanisa la Mispa. Nimerudi tena mahali hapa kwa ajili ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Jumapili ya 3 ya mwezi wa 4, Aposto aliingia madhabahuni akatoa unabii ya kwamba tutaenda kuokota fedha.
Bwana makofi ya shangwe. Kabla hajaendelea, nyanyua mikono yako. Sema na mimi ndio mmoja wapo. Hebu mshukuru Mungu, utaenda kupokea. Mshukuru Mungu, utaenda kupokea. Mshukuru Mungu. Asante, ndio endelea.
Basi tukaotesha mbegu, nikaondoka. Kwanza kabisa kipindi najiunga na hii huduma mwaka 2008, nilikaa kidogo baada ya kumjua Yesu vizuri na utendaji wake. Alikuwa akitutamkia sana kwa kipindi hicho, nikawa naokota sana. Baadaye ile hali ikawa ule upako ukawa haupo tena, lakini namshukuru Mungu umerejea tena.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Nakumbuka siku hiyo natoka nyumbani alfajiri kama saa 11:15 kuelekea Moshi kwenye biashara yangu. Nikawa nimefika saa 12. Wakati naendelea kufanya biashara, akaja mdogo wangu akasimama kwenye eneo la biashara. Aliposimama akaniambia, kaka, hizi pesa hapa ni za nani? Nikamwambia mimi sijui, na watu wamezunguka wengi tu. Akanirudia tena, nikamwambia si uchukue. Akaniambia mimi naziogopa. Nikacheka, nikamwambia unaogopa pesa? Basi akanirudia tena, nifanyeje? Nikamwambia wewe acha. Nikapita nikazichukua zile hela, na watu wamezunguka kabisa lile eneo. Nikajiuliza sasa kwenye ufahamu wangu, kama ni mtu ameweka, mbona basi ninachukua hata hamna anayenisemesha? Nikaziweka, nikazitenga, nikasema mtu yoyote akiuliza mimi nitamrudishia. Nikaendelea kufanya biashara mpaka saa 7, sikuona mtu yoyote aliyejitokeza. Ndio baadaye ufahamu unanirudia kwamba mbona mtumishi alitamka nini, nendeni mkaokote pesa
Sokoni.
sokoni, popote pale mkaokote. Basi nilipokumbuka lile neno, mimi nikawa na furaha na amani, nikamwambia mdogo wangu, hii haikuwa ya kwako, ilikuwa ya kwangu. Lakini nikamhurumia tu, nikampa, nikamgaia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushuhuda wangu na Mungu awabariki sana. Asante.